Tumekuwa na changamoto katika jiji letu la Dar es Salaam. Mtasikia mara watu wamekamatwa, gari zimefungiwa chain na zinaleta usumbufu mkubwa sana. Jukumu lile ni la kwetu, na kwa bahati nzuri ni kwamba tuliwapatia wakandarasi wetu mikataba ambayo kimsingi wanaitekeleza. Tunazo zoni tatu kwa maana ya Kinondoni, Ilala pamoja na Temeke. Lakini sasa hali inavyokwenda inazidi kuwa mbaya zaidi. Bahati mbaya sana, waandishi wa habari wengi, najua wengine mnamiliki magari, wengine hammiliki, lakini wale wanaomiliki magari watakuwa mashahidi wanavyoteseka. Unakuta umepaki tu. Hili jambo nilitolea ufafanuzi mwaka jana, nikasema kwamba wakandarasi wetu ni lazima waheshimu, wajue kwamba hawa Watanzania ambao wanatumia magari sio ATM. Lakini jambo limekuwa tofauti kabisa. Wao wakandarasi ambao tunawapa mikataba wanakwenda kinyume kabisa na yale ambayo tulikubaliana waweze kutekeleza katika mikataba yetu. Sasa leo nimewaita ili angalau niweze kuwaeleza jambo moja tu. Tulikuwa na mkandarasi ambaye tuliingia naye mkataba, anaitwa Bwana Mwamkinga wa Temeke. Nimesikia kelele nyingi sana jinsi ambavyo anafunga maroli kule, anakamata maroli kule, na kimsingi anawaotea tu, anawaotea na anawapiga faini kubwa, saa nyingine 300,000, laki ngapi. Sasa jambo hili limenifikia mezani kwangu, nikaona kwamba niweze kusitisha mkataba wake kuanzia juzi tarehe 19. Sitisha mkataba wake na wengine watafuata. Naendelea kusikia Ilala wanalalamika, Kinondoni kidogo imekaa sawa. Tutaendelea kufanya hivyo mara zote ili angalau kuleta ustahimilivu hapa, sababu haiwezekani mtu tu umepaki kidogo umepigwa cheni, umefanya hivi wamekupiga cheni. Hili jambo haliwezekani. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba jiji la Dar es Salaam tumeamua kufuta mkataba na huyu mkandarasi anajiita Mwamkinga, na kuanzia leo ninavyoongea leo, na nimeambiwa anaendelea kukamata huko magari, aache mara moja. Tumesitisha mkataba wake kwa sababu amekuwa careless. Haiwezekani kabisa, haiwezekani, haiwezekani kwamba mtu tu amepaki dakika. Tulisema kwamba ukipaki kwa dharura ni zaidi ya dakika 30. Sasa umepaki tu, wamefika wanapiga cheni. Hili jambo haliwezekani. Na ninasema haya na wale ambao wamebaki waendelee kuiga hilo, kwamba wasipobadilika mikataba yao nitaivunja mara moja, kwa sababu hatuko tayari. Haiwezekani Watanzania hao wakaendelea kuwa kama ATM. Hiyo haitawezekana. Tunataka sisi tumesimama hapa si kutafuta fedha, isipokuwa kusimamia sheria na utaratibu. Siku ya siku huyu Mtanzania ambaye anamiliki gari, anaitumia chombo cha moto awe salama. Ninaelewa namna gani hawa watu wamekuwa tatizo kwa bodaboda, ninaelewa, lakini ninawasihi sana hawa wakandarasi waliobaki, nadhani Ilala pamoja na Kinondoni, kwa sababu Temeke nimesimamisha mpaka nitakapotoa utaratibu mwingine ambao tutaweza kuutumia wakati wa utekelezaji wa sheria yetu.